Tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema anapanga kutoa agizo litakalowalazimu raia wa taifa hilo kuvaa barakoa katika majengo ya serikali na vituo vya kusafiri kwenda mataifa mengine katika siku 100 za kwanza za utawala wake. Biden amesema kwenye mahojiano na kituo cha utangazaji cha CNN kwamba atawaomba raia kuvaa barakoa kwa siku hizo 100 na si muda wote, na anaamini watashuhudia kupungua kwa kiasi kikubwa maambukizi mapya. Baada ya likizo ya sikukuu ya Shukurani wiki iliyopita, kumeongezeka maambukizi mapya na vifo vitokanavyo na virusi vya korona, wakati jana kukiripotiwa visa zaidi ya 210,000 na vifo 2907. Aidha, kwenye mahojiano hayo Biden amesema atapendelea mtaalamu mwandamizi wa magonjwa ya kuambukiza Dr. Anthony Fauci kubaki kama mkuu wa taasisi ya kitaifa ya magonjwa ya kuambukiza na ya mzio. Shirika la chakula na kilimo ulimwenguni FAO limesema bei ya bidhaa za vyakula imepanda kwa mwezi wa sita mfululizo, ikigonga kiwango cha juu kabisa tangu Disemba 2014. Ripoti ya shirika hilo imesema janga la virusi vya korona limekuwa kichochezi kikubwa cha ukosefu wa usawa wa chakula ulimwenguni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Bei ya chakula imeongezeka mwezi Novemba kwa kiwango ambacho hakikuwahi kushuhudiwa kwa takriban miaka 6. Fahasara inayochapishwa kila mwezi na FAO hapo jana imeonyesha bei ya bidhaa kadhaa za chakula ikiongezeka mno mwezi Novemba. Bidhaa ambayo imepanda bei zaidi ni mafuta ya kupikia. Kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya mawese, bei ya mafuta ya kupikia imeongezeka kwa asilimia 14.5. Bei za vyakula vya nafaka, sukari, nyama na maziwa pia zimeongezeka. Serikali ya Israel hapo jana imewaomba raia wake kujizuia kwenda Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain kwa kile wanachodaiwa kuwa ni vitisho vya mashambulizi kutoka Iran. Taarifa ya Baraza la Usalama la Kitaifa kwenye ofisi ya Waziri Mkuu imesema kuwa kuzingatia kitisho kilichotolewa hivi karibuni na maafisa wa Iran, lakini pia uhusika wa maafisa wa Iran huko nyuma kwenye mashambulizi ya kigaidi katika mataifa kadhaa, kuna wasiwasi kwamba Iran itajaribu kuwalenga Waisraeli. Raia wa Israeli pia wameombwa kutokwenda Georgia, Azerbaijan, Uturuki, eneo alikojikita Wakurdi nchini Iraq na Afrika. Vyombo vya habari vya Israeli vimesema nchi hiyo inajiandaa kukabiliana na vitisho vya majeshi ya Iran na mawakala wao katika nchi jirani ya Syria, Lebanon na ukanda wa Gaza na kuimarisha hali ya usalama kwenye balozi zake zote ulimwenguni. Wanajeshi wa Ethiopia pia wametuhumiwa kuwazuia wakimbizi wanaokimbia vita Tigray kukimbilia Sudani na mpaka wake wa kuingia upande wa Hamdayet Sudani umefungwa. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya wataka vita visitishwe. Kamishna wa Umoja wa Ulaya kuhusu usimamizi wa migogoro ametolea mwito serikali ya Ethiopia kurudisha mawasiliano katika jimbo la Tigray, lakini pia amezitaka pande zote zinazopambana katika jimbo hilo kusitisha vita. Janez ni kamishna wa Umoja wa Ulaya kuhusu usimamizi wa migogoro na yuko nchini Sudani ambako amekwenda kutazama hali ya wakimbizi wa Kiethiopia waliokimbia vita Tigray ilivyo nchini humo. Jana Alhamisi, akizungumza kutoka kambi ya Umm Rakub ambako alikutana na wakimbizi hao na kuzungumza nao, alisema wito mkubwa anaotoa kwa serikali ya mjini Addis Ababa ni kufungua njia za mawasiliano iliyofunga katika jimbo la Tigray. Kamishna huyo wa Umoja wa Ulaya ameeleza kwamba amezungumza na wakimbizi kadhaa kwenye kambi hiyo na kile kinachomsikitisha zaidi ni kusikia kwamba wakimbizi hao hawana taarifa yoyote kuhusu jamaa zao wala marafiki zao waliowaacha Tigray. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital, nami naitwa Innocent Mashauri.